Asante sana. Ah, sawa. Mombasa hoye! Kongowea hoye! Kina mama hai! Vijana power! Asante sana. Governor wa Mombasa na Deputy Party Leader wa ODM, Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Governor wa Kisii na pia Deputy Party Leader wa ODM, Governor Paul Simba Arati, Senator wa Mombasa, Senator Faki, Deputy Governor wa Mombasa, Bwana Thoya, mjumbe kutoka Migori, Women Rep wa Migori, Fatuma Network, mbunge wa Kisauni, Rashid Bedzimba, ma MCA ambao wako hapa, CCs, pamoja na watu wote wa Kongowea na Mombasa, hamjambo. Leo tumekuja kusimama pamoja na Governor Abdulswamad wakati anafanya groundbreaking ya hospitali kubwa zaidi ambayo ameiita kwa heshima ya baba Raila Odinga Hospital Kongowea, ambaye sasa ni level 4, na tumekuja kusema asante sana Abdulswamad for the great work that you are doing for the people of Kongowea and the people of Mombasa overall. Asante Governor, kwa sababu hii hospitali vile itajengwa hapa, hao kina mama vile umesema hawatakufa wakati wanazaa mtoto, kwa sababu watakuwa na hospitali hapa karibu. Hakuna mtu atatembea mwendo mrefu kwenda Coast General, na ile crowd ambayo iko Coast General itapunguka. Wamama watafanya mambo yao yote na vijana na wazee hapa Kongowea katika hospitali. Na pia umesema zaidi ya hii hospitali kuna zingine tatu ambazo unazijenga. Asante kushikilia maadili ya chama cha ODM ambayo ni inasimamia mambo ya ugatuzi na kuhakikisha ya kwamba ugatuzi inafanya kazi. Wakati sisi tulikuwa tunafanya kampeni uchaguzi uliopita, baba alikuwa amekuja na ile program ya Baba Care ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atapata nafasi ya afya. Na ingawa baba hayuko leo, wewe hapa Mombasa umeendeleza zile sera za baba kwa kuleta afya karibu. Makofi kwa Abdulswamad Sharif Nassir. Abdulswamad ni two term, si two term? Wacha nione pale ndani ya tent, Abdulswamad ni two term ama si two term? Wacha nione hapa kwa vijana, two term ya Abdulswamad. Na hapa kwa vijana na pale kwa kina mama. Basi. Sasa wale wenye wivu wafanye nini? Wajinyonge. Governor Abdulswamad, si tu mambo ya afya ambayo tunakushukuru. Leo hapa umeheshimisha baba ambaye ndiye alikuwa mlezi wetu wa kisiasa, ambaye pia ndiye alitusimamia tukawa watu siku ya leo. Ungeita hii hospitali Kongowea Hospital, ungeiwachia tu hapo. Lakini kwa heshima ya baba umeita hii hospitali Raila Odinga Hospital, ndio Wakenya wote wajue ya kwamba ingawa baba hayuko, watoto wake wako na jina yake itaendelea. Abdulswamad, moto si moto? Governor Abdulswamad, wewe hapa Mombasa, na nimekuja hapa mara mingi, Wewe umeonyesha ya kwamba Mombasa ni Kenya na ni ya Wakenya wote, na mtu yoyote ambaye anaishi hapa Mombasa umemzingatia na umemweka kwa meza na umepiga teke ukabila na ukahakikisha kila mwana Mombasa ako na haki katika serikali yako na ako na haki katika meza yako. You have united the people of Mombasa. Umepiga nje mambo ya ukabila, umepiga nje mambo ya utengano, umepiga nje mambo ya discrimination. Abdulswamad ni noma si noma? Ni two term si two term?
Okay.
Because your government has every Kenyan in it. Leo tuko hapa na chief officer wa health, anatoka huko kwetu. Huko na sisi wa health ni mama mkakamavu. Jamani, mtu mzuri ni mzuri aje? Si ni kama Abdulswamad? Wacha pia nilete salamu za governor na waziri Hassan Ali Joho. Tulikuwa na yeye jana huko Malindi, akaniambia yeye mahali ambaye alizaliwa ni hapa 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 around hapa. Aliniambia leo tukija hapa nijue tunakuja kwao. Wapi salamu ya governor na waziri Hassan Ali Joho 001 Sultan? Mimi Governor Abdulswamad nikimalizia, nataka niseme ya kwamba chama cha Chungwa ni chama kikubwa na cha kitaifa. Hapa Mombasa, mtu asije hapa kuwauzia uoga, asije hapa kuwauzia uongo, asije hapa kuwauzia ukabila, asije hapa kuwauzia utengamano, asije hapa kuwauzia mambo ya ukora. Mtu asikuje na mambo hayo. Sisi tunajua kama chama cha Chungwa tunakaa sote pamoja na tunasonga mbele na Kenya, na hakuna mtu ataachwa nyuma. Na vile Dr. Oburu Oginga ambayo alifaa aje hapa siku ya leo amesema tunataka nini na hatuwezi kaa bila nini. Na hiyo power si ya viongozi, hiyo power ni ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Mombasa na Kenya nzima wanapata huduma, ya kuhakikisha ya kwamba kina mama wanapata pesa mfukoni ya kufanya biashara, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya hospitali inaelekea vizuri, ya kuhakikisha ya kwamba mambo ya elimu inaongozwa vizuri. Hiyo ndio power ambayo tunatafuta, ya kuhakikisha ya kwamba hao vijana wako na kazi na wako na namna ya kujimudu. Kwa hivyo mimi nataka kuwahakikishia watu wa Mombasa, chama cha ODM kiko imara, na ikifika mwaka ujao, tumesema sisi kama wanachungwa ambao wametembea na chungwa, ODM is not going back to the opposition. We will be in government, we will be the government, or we will be part of the coalition that will form the government. Na tukiingia yale mazungumzo itakuwa ni kama equal partners. Na yale mambo yote ambayo mnayaona, sisi tunashikana shikana. Tuko hapa na Simba, tuko hapa na Abdulswamad, Mama Wanga ako hapa, Hassan Joho ako hapa, Bedzimba ako hapa, Faki ako hapa, Soya ako hapa, Hassan Joho ako hapa, Mishi ako hapa. Jamani, kama mbaya nini? Kama noma nini? Asanteni sana, Mungu awabariki. Na sasa nimwalike azungumze.